Yesu alichokufanyia. Na hii unashuhudia kwa ajili ya Watanzania wenye matatizo waliohangaika kwenda kwa waganga, wanataabika huko. Kuna watu kama wewe. Kishuhudie kile kilichokutokea na Mungu alichokufanyia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Abdalla. Nashukuru Yesu kwa sasa ameniponya mpaka naendelea na masomo yangu form 5. Kwa kweli nilianza kuumwa wakati niko kidato cha pili. Mwezi wa kwanza kabisa naanza kusoma ndio nilianza matatizo ya kudondoka shuleni. Siku ya kwanza kabisa nilianza kuumwa miguu. Miguu ikashindwa kabisa kutembea. Ikawa nikifika shuleni tu, nikiingia tu ile shuleni nadondoka. Na siku nikifanikiwa kukaa hata lisali moja darasani basi sioni chochote mbaoni. Iliendelea hiyo hali mpaka baadaye nikaanza kuanguka kabisa, ikawa nakaa nyumbani miezi mitatu sijafika shuleni. Mpaka ilipelekea shule nikafutwa kabisa kwa sababu sikufanya mtihani wa taifa form 2. Mwaka wa pili ilibidi nirudie kidato cha pili, lakini niliporudi tena shuleni headmaster alikataa kurudia kwa sababu alisema nimekaa nyumbani muda mrefu na siwezi kurudi tena shuleni. Baba yangu alipambana mpaka akafika kwa mkuu wa mkoa, ndio nikaruhusiwa tena kurudi shuleni. Nilisema kwa jitihada alizofanya baba yangu siwezi kumwangusha kwa kufeli au kufanya machafu yoyote yale ya kumuhusu baba yangu. Nilisoma kwa bidii na nilifanikiwa kufaulu, lakini kipindi hicho sikuwa na moyo kumwamini Mungu ila ni waganga peke yake. Nilisoma na nilifanikiwa kumaliza, nilivyoingia kidato cha tatu na nashukuru Mungu nilifaulu vizuri. Nimeingia tu kidato cha tatu matatizo akanirudia tena. Nilianza kuumwa lakini baba yangu hakuchoka. Tulisafiri mikoa tofauti tofauti na kwa waganga tofauti, lakini mioyo yetu haikuwa kwa Mungu. Tulihangaika kutafuta uponyaji. Nakumbuka tulisafiri tulienda Dar es Salaam kutafuta tiba, na baba yangu aliweka mpaka hati ya nyumba ambayo tulikuwa tunaishi ili waniponye mimi. Aliweka ile hati na baadaye deni lake alilimaliza na hati yake ikarudishwa. Ile form 3 nimesoma mpaka baba yangu naanza ile form 4, nakumbuka mwezi wa 5. Nimeingia tu mwezi wa kwanza kwanza form 4 matatizo akarudi tena upya. Na hakuna mganga ambaye tulikosa kwenda, kwa waganga wa mashehe, kwa maganga wa miti, kila mganga. Baba yangu mpaka alichoka kabisa, hana kwa kunipeleka. Tulikuwa tunakaa tu nyumbani tunalala, tunalizana basi, hakuna kingine cha kufanya. Nakumbuka nimefika form 4 shuleni, yani ile ilikuwa nikigusa tu basi. Yani nikigusa tu nikifika nikiingia, yani kichwa changu hakifanyi kazi yoyote. Baba yangu aliamua kunipeleka kwa mtu mmoja ni mwalimu wa tuition. Ikawa nakaa huko kama kambi. Shuleni baada ya miezi mitano naenda siku moja, na nikienda siku hiyo hiyo narudishwa. Mpaka shuleni walinizoea, ikawa nasema nikifika tu ile asubuhi wenzangu wananiambia sasa hivi mkokoteni baba yake utakuja kufuata. Na kweli simalizi hata lisali moja nakuja kufuatwa. Nashukuru Mungu nilisoma huko mpaka kwenye tarehe 11 mwezi wa 5 nilipata taarifa kwamba babangu amefariki. Niliumia kwa sababu familia yetu yote yeye ndo alikuwa msaada wangu, na yeye alikuwa anajua matatizo yangu. Hakuna mwingine ambaye alikuwa anajua matatizo yangu na hakuna ambaye alikuwa anaelewa.
Labda kwa kufupisha, kwa sababu ni ushuhuda mrefu, tutapata nafasi nyingine. Wewe baada ya kuja hapa ni nini kimekutokea baada ya maombezi? Kwanza uliwahi kusikia hizi habari za Yesu kwamba Yesu anaponya na uokoa? Umewahi kusikia hizi habari?
Niliwahi kusikia, nilishawahi kuona.
Aha, na ulishawahi kwenda kuombewa mahali popote?
Hapana.
Ndio mara yako ya kwanza. Sasa baada ya kuja hapa, nini kilichokutokea baada ya maombezi?
Kwa kweli namshukuru Yesu. Japokuwa mimi ni Muislamu ila na imani na yeye. Na nitaendelea kuwa na imani na yeye siku zote mpaka mwisho wa maisha.
Yes!
Nashukuru baada ya kuja hapa nikikaa shuleni naona ufahamu wangu umeongezeka kabisa. Najiona.